Na brother, ati umesema wanakuita nani?
Naitwa Evans Wanyama.
Evans Wanyama.
Ndio.
Unasema Yesu
Amekuja duniani kupitia miujiza ya Mungu jinsi nimeongea, na sababu yake kuu ilikuwa wakati ulimwengu ulipoharibika, so Mungu akaamua kumtumia ili akuje kuokoa ulimwengu.
ehe, na ehe, na na na
Katika ile hali akapitia mambo mengi mpaka akasulubiwa.
na
So sisi Wakristo tunaamini kuwa katika ile hali yake ya mateso, unapozingatia mambo yake utakuwa umekombolewa kupitia kwa Mungu.
na na na
Sasa swali langu ilikuwa ni hivi.
oh, ehe,
Haya ni mambo yalifanyika biblically na kwa ajili ya uwezo wa Mungu.
na
Sijui Waislamu naamini hayo ama hapana.
sisi hatuamini kuwa ati kuna binadamu amekuja ati akufe kwa ajili ya dhambi yetu. Sisi hatuamini hiyo,
Yes.
na wala katika Biblia pia Biblia haiamini hiyo. Labda sasa iwe ni imani yenu kando na Biblia, kwa sababu Biblia, imani ya Biblia 18:20 Ezekieli, sikiza, hakuna mtu anaweza tupa.
Mambo ya Ezekieli 18:20
Yaani wewe uko hapa Kayaba uone msichana mzuri uchukue upeleke kwa roji uzini na yeye, alafu Yesu akubebee dhambi, hiyo itakuwa ni dhuluma. Kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma. Haiwezekani wewe ukifanya madhambi unamwachia Yesu yeye abebe, kwani yeye atakuwa ni pipa ya takataka?
Inasema
18:20, sikiza, Mungu anakataa kwa sababu tungemfanya Yesu awe ni pipa ya takataka. Kila mtu akifanya maovu, ukikunywa pombe unaachia Yesu abebe madhambi, lakini wewe raha unapata wewe. Ukiiba pesa ya mtu unaachia Yesu abebe madhambi, raha unapata wewe. Hata Kenya hatungekuwa na koti, because unaenda unaambia jaji, we jaji, mimi ni kweli niliua, lakini Yesu amebeba dhambi zangu, sasa jaji niachilie. Jaji atakufunga kuliko wale waizi wa bunduki wewe, kwa sababu anaona unachezea akili yake. 18:20 kitabu cha Ezekieli, Mungu anasemaje?
Mambo ya Ezekieli inasema roho itendayo dhambi
Ehe. Mungu anasema roho yoyote inayotenda dhambi, Mungu anasema hakuna, hauwezi kubeba dhambi ya mwenzako.
ndiyo itakayokufa.
Roho ambayo inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Malizia.
Inaendelea kusema mwana hata uchukue uovu wa baba yake,
Naam. Mtoto hawezi kubeba uovu wa baba yake. Ati mtoto aulizwe madhambi ya baba yake, hakuna. Huyo Mungu atakuwa sio Mungu akofea. Mungu ambaye yuko fair anakuuliza madhambi yako, hawezi kuuliza ya mtoto wako. Malizia.
wala baba hata uchukue uovu wa mwanawe.
Wala baba wala mtoto hawezi kubeba uovu wa mtoto wake, wa baba yake.
Haki yake mwenye haki
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Hey, patia microphone.
Anayo
Kumbe nayo Biblia pia inaeleza mtu muovu atakuwa na uovu wake, lakini mtu mwenye haki atakuwa na haki yake. Mtoto kama Yesu alikuwa ni mtoto, hawezi kubeba dhambi ya baba yake. Yaani huwezi beba dhambi ya watu. Na nyinyi mnajua vizuri sana, ukimaliza labda kutoa kasadaka, mchungaji anaanza wimbo, anasema na kila mtu atauchukua
mzigo wake mwenyewe siku za Bwana, siku hiyo inakuja.
mwenyewe mbele za Bwana, hiyo inakuja. Kumbe hata mchungaji anajua kila mtu atachukua mzigo wake, sio mzigo wa viazi, ni mzigo wa dhambi. Sasa ni wewe ukifanya dhambi utubu, kwa sababu Yesu hajabeba dhambi zako, na Yesu alikataa habebi dhambi za mtu. 8:21 Yohana. Unajua
Mambo ya Yohana
tatizo ni watu wanamwekea nabii wa Mungu madhambi. Yeye akifanya dhambi anapelekea ati Yesu abebe. Hakuna. Ukifanya dhambi una mlango moja tu umepatiwa na Mungu wa kutubu. Unatubu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakusamehe.
8:21.
8:21.
Kitabu cha Yohana inasema.
Ehe.
Na baba inasema hivi, uangalie vizuri.
Ehe.
Usiseme Yesu amebeba mizigo yako, uko nayo mwenyewe.
Naam.
Inasema
Eh.
maneno hayo aliyasema Yesu alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba.
Ehe. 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 8:21 Yohana.
Inasema basi akawaambia tena,
Yesu aliwaambia maneno ingine tena.
mimi naondoka,
Yesu aliambia watu, mimi Yesu, mimi naondoka, nanyi na nyinyi mtamtafuta sana Yesu, na nyinyi
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa, mtakufa, mtakufa katika dhambi yenu.
Patie microphone. Yesu aliwaambia watu live, nyinyi mnakufa katika dhambi yenu. Yeye hajakuja kubebea mtu dhambi. Kazi ya Yesu kuja duniani, amekuja kufundisha watu njia ya Mungu, wawache dhambi, watubu. Sio mambo ati yeye abebe dhambi, abebe dhambi apeleke wapi? Dhambi anayesamehea watu ni Mungu. Hivyo hivyo ndio Mtume Muhammad alipokuja, Qur'ani 3:31. Hakuna mtu anayekubebea dhambi. Kama unangojea Yesu akubebee dhambi, utachomwa kuliko shetani.
Sema, sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni.
Ehe. Ehe. Sikiza, kama sisi tunaambiwa tunampenda Mwenyezi Mungu, tunaambiwa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ehe.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
Hapo Mwenyezi Mungu atatupenda sisi
na atakusameheni madhambi zenu.
na tutasamehewa madhambi yetu, tunasamehewa na Mwenyezi Mungu. Tu kwanza tumpende Mwenyezi Mungu, kisha tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha Mwenyezi Mungu anatusamehe madhambi yetu, kwa sababu maneno ya mtume sio yake, ni ya Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anatufunza namna ya kuacha madhambi, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna binadamu aliyekubebea dhambi. Wewe una midhambi yako mpaka utubu kwa Mungu. The microphone.
Haya.
Okay, so pale nakuelewa, lakini kuna venye hukunielewa kidogo.
Ndio nataka nikuelewe hapo pengine.
Jinsi mnavyomwamini yule mtumishi wenu Muhammad,
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
hivyo ndivyo Wakristo pia wanaamini Yesu.
Hakuna Mkristo hata mmoja anamwamini Yesu duniani.
Sasa wote haya, narudia mimi nikisema hivi, yes.
Na narudia kwako. Si uko hapo? Hakuna Mkristo anayemwamini Yesu duniani kote.
Haya, ni nani anamwamini Yesu basi?
Anayemwamini Yesu ni hawa. Qur'ani 3:45. Wewe sikiza vizuri bana. Qur'ani imeweka mambo yote wazi. Sisi Waislamu ndio tunamwamini Yesu kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu, na Yesu alikuwa akiswali msikitini.
Aya 3, angalia Qur'ani ndio.
Mamake Yesu anaitwa Mariam binti Imran, alikuwa akienda msikitini. Nakuonyesha leo.
3:45 inasema,
Na angalia wewe kaka, hakuna mtu utaona anachora Mariamu akiwa amevaa miniskirt. Wanachora Mariamu akiwa amevaa buibui, namna Waislamu wanamovaa, kwa sababu hata wale wanaochora Mariamu wanajua vizuri huyu Mariamu alikuwa ni Muislamu. Qur'ani 3:45.
kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika wanamwambia Mariam binti Imran.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake, kwa kuambia zao kadhaa pasina kuingiliwa.
Sikiza, La kukwambia sikiza, Yesu Mariamu anaambiwa utazaa mtoto bila kuingiliwa na mwanaume yote. Malizia.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Jina lake huyu mtoto. Asante. Malizia.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi likawa.
Basi teremka.
Naye Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume.
Israeli anayo.
Patie microphone. Sisi Waislamu tumeelezwa vizuri, na nichukulie hiyo Baruani 3:52. Sisi Waislamu tumeelezwa vizuri namna Yesu alivyozaliwa. Tena Mwenyezi Mungu anatueleza na huyu Yesu atafanywa ni mtume kwa Banu Israeli. Yesu alikuwa na wanafunzi wake wangapi?
12.
12. Hawa wanafunzi wa Yesu 12 walikuwa ni dini gani?
Hao walikuwa Wakristo.
Walikuwa Wakristo. Asante, utanisaidia. Sisi tumeambiwa wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani? Qur'ani 3:52, muonyeshe hapo na macho yako.
Angalia 3 52 52 ndio inasema Isa alipohisi kwa kati yao pana ukafiri,
Alafu na wewe utanipatia mahali walikuwa Wakristo. Hapa tuko fair game. Yesu alipoona kati yao kuna ukafiri, alisema
alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake
Aliuliza wanafunzi wake, nani wasaidizi wangu kwa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wa Yesu wakamjibu Yesu, wakamwambia kitu gani?
wakasema, sisi
Sisi wanafunzi wako.
ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu,
Asante. Kitu ya kwanza, sisi wanafunzi wako Yesu tunamwamini Mwenyezi Mungu, malizia, na ushuhudia ya kwamba wewe Yesu, sisi wanafunzi wako hakika hakika
nashuhudia ya kwamba sisi hakika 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 ni Waislamu. Waislamu anayo.
patie microphone. Kumbe katika Qur'ani tunaelezwa wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu,
Waislamu. Na wewe umetuambia walikuwa Wakristo.
Wakristo.
Kuna kitabu yoyote dunia nzima ambayo inasema wanafunzi wa Yesu walikuwa Wakristo? Nafunga huu mkutano, sihubiri tena.
Haya, mimi nasema walikuwa Wakristo sababu Yesu mwenyewe ni Kristo, na yeye alikuwa anawafunza yeyote aliyeamini na kufuata mambo yake alikuwa Mkristo.
Kuna hiyo andiko inasema hivyo, Yesu alifunza watu anayemwamini akuwe Mkristo. Kunayo ushahidi, any evidence? Unajua maneno ya kichwa, hata kuna jamaa kwa Western saa hii anasema yeye ndio Yesu mweusi amerudi duniani. Kama hujamuona utamuona kwa matv anaonyeshwa. Ako pale Western. Anasema yeye ndio Yesu. Sijui anaitwa Yesu nani? Wale wamemuona anajiita Yesu, sijui Yesu nani? Ametokea pale Western. Anasema pia ni Yesu. Sasa maneno haina tatizo. Je, kuna evidence katika vitabu? Kwa sababu mimi nimekutolea evidence. Kwa mfano, nikikwambia Ibrahimu alikuwa dini gani? Utanijibu alikuwa dini gani Ibrahimu?
Ibrahimu alikuwa Islamu mara ya kwanza.
Alikuwa Muislamu mara ya kwanza.
Yeah.
Mara ya pili akakuja akawa gani?
Akaamini kuwa Mkristo.
Akawa Mkristo.
Yes.
Wakati wa Ibrahimu kulikuwa na Ukristo. Qur'ani 3:67. Baruani hiyo hiyo. Ingekuwa usafika. Ai, wewe unaenda Farsi. Kuna Farsi, kuna Baruani.
Sorry. 3
3:67. Ati mara ya kwanza Ibrahimu alikuwa Muislamu, ati akabadilisha akawa Mkristo. Wapi? Wakati wa Ibrahimu hakuna Ukristo. Ukristo umekuja miaka 14. Yesu akitoka duniani hajui kitu inaitwa Ukristo. Ukristo umekuja miaka 14, umeletwa na kijana anajulikana kama Dr. Paulo. Paulo ndiye ameleta Ukristo katika mji wa Antiokia, na nitakuonyesha saa hii. Yeye ndio wa kwanza kuanzisha Ukristo, akafukuzwa na wale Wayahudi kwa sababu aliona huyu ni fitina analeta duniani. Akarudi akaenda Antiokia, akaanzisha Ukristo, akatoka hapo akarudi Italy, wakajenga kanisa ya kwanza pale Italy. Biblia ya kwanza ikawekwa 1611, ilikuwa inaitwa King James, ikawekwa 1611. Ndio wakawa ndio wamekalia chini wakasema Biblia itaitwa Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Wakaanzisha the movement, ilikuwa wanataka kuiweka Paulinity, lakini wakabadilisha, wakaona wakiweka Paulinity watu hawatafuata, wakaweka Christianity ili ionyeshane kama inafuata Christ. Christ ni nani? Is anointed one. Mtu yeyote ambaye ametiwa mafuta ndiye anaitwa Christ. Sikiza, Ibrahimu hajai kuwa dini nyingine, dini yake angalia na macho yako hapo.
inasema
3:67 Qur'an.
ndio hii. Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ibrahimu kwanza, Ibrahimu hakuwa Myahudi kwa sababu Wayahudi wametokana na mjukuu wa Ibrahimu akiitwa Nabii Yakub.
wala hakuwa Mkristo.
Wewe sikiza, Ibrahimu Mkristo, usije ukamwekelea uongo. Malizia.
Wala hakuwa katika washirikina,
Wala Ibrahimu hajai kuwa katika washirikina. Washirikina ni wale wanaabudu miungu mitatu katika Mungu mmoja. Malizia.
lakini alikuwa mwongovu, Muislamu.
Lakini alikuwa mwongovu. Umeona imeandikwa Ibrahimu alikuwa Muislamu?
Ndio.
Kwa sababu Ibrahimu hajakuwa katika washirikina, alikuwa ni Muislamu. Na Yesu alikuwa Muislamu. Wewe unamjua mamake Yesu?
Namjua.
Anaitwa Mariamu binti Imran. Alikuwa akiabudu msikitini. 19:16 Qur'an.
Nauliza kwanza swali.
Uliza.
Jina Kristo lilitoka wapi?
Jina Kristo lilitoka wapi? Samueli wa kwanza 2:10.
2:10, 283 82.
Kurasa 282. Yaani neno Kristo lilitoka wapi? Na kuonyesha saa hii. Yaani wewe usiwe na wasiwasi. Ukifika hapa umefika university.
Kabisa.
Tena hamna malipo hapa. Ukiuliza tu tunakupa. Tena pole pole tu.
Mosmos.
282 na umuonyeshe na macho yake. Asije akasema ni mambo yetu ya kichwa.
Haya ndio hiyo. Wewe uliza tu utapewa, utapewa.
Neno Kristo lilitoka wapi?
Aelezo. Inasema neno hili Masihi
Hey. Sikiza neno hili Masihi.
kwa Kiebrania
Kumbe neno Masihi ni kwa Kiebrania.
maana yake ni mti wa mafuta
Maana yake neno Masihi maana yake ni mti wa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu
au mwenye kuwekwa wakfu
kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
ili awe mfalme au kuhani au nabii.
au kuhani au nabii.
Kumbe nabii anaitwa Masihi. Malizia.
Kwa Kiyunani
Sasa ukienda kwa lugha ya Wayunani, patie microphone.
ni Kristo. Hata Ruto ni Kristo.
Mpe microphone. Kumbe Kristo limetoka kwa Wayunani.
Wayunani.
Sio mimi nimeandika brother. Mimi nimepata imeandikwa. Kristo ni neno la Wayunani. Wayunani wakiona mfalme wanamuita Kristo. Wayunani wakiona nabii wanamuita Kristo. Walipomuona Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa ni nabii, wakamuita Kristo. Unanielewa?
Okay, nakupata.
Kumbe Kristo limetoka kwa Wayunani.
Wayunani. Na Christian nalo likatoka wapi kuambatana na hilo?
Wakristo sasa, Christianity ilitoka wapi? 11:25 Matendo ya Mitume.
Tano Matendo 15
11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 11:25.
Christianity ilitoka wapi? Sasa habari. Christianity imekuja juzi, miaka 14 Yesu amepaa. Yesu hata hatambui mambo ya Christianity, hapana. Sikiza habari. Alafu wewe kijana wachana na hiyo mchanga eh? Wachana nayo kabisa eh?
Ndio 11 inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
11:25 Matendo ya Mitume. Hey. Kisha akatoka.
Hata alipokwisha
Sikiza, huyu ni Barnabas akaenda kumtafuta Sauli, ndio alibadilishwa akaitwa Paul.
kumwona
Hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamleta katika mji wa Antiokia, ni Syria ya kisasa.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi,
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi
na wanafunzi waliitwa Wakristo
waliitwa Wakristo mara ya kwanza, the first time hapo.
kwanza hapo Antiokia.
Patie microphone.
Anayo
Kumbe Christianity imeanza wapi? Antioch. Ukiwa uko na smartphone utagoogle Antioch ni nchi ya sasa inaitwaje? Ni Syria. Christianity haijaanza Jerusalem, kwa sababu Jerusalem alikozaliwa Yesu ni msikiti ambao mamake Yesu alikuwa akienda kuabudu kwa ule msikiti. 19:16 Qur'an.
19 inasema
16 Qur'an. Christianity imeanza mji wa Antioch, haingeanza Israeli kwa sababu kule ni Uislamu huko. Yesu alikuwa akienda msikitini huko mpaka leo, na juzi huo msikiti ndio Netanyahu ameenda akaingia, ambao Yesu alikuwa akienda, unaitwa Masjid Al-Aqsa, uko pale pale. Sikiza, Mariamu pia alikuwa akienda kwa huo msikiti. Sikiza habari
hiyo hiyo msikiti Netanyahu alienda ndio alikuwako.
19:16 Qur'an.
Inasema, na mtaje Mariamu kitabuni humo
Sikiza kwanza, Qur'ani inatuambia lazima tumtaje Mariamu kitabuni cha Qur'ani.
alipojitenga na jamaa zake,
Mariamu alipojitenga na jamaa zake,
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao.
asante. Asante.
Tukampelekea mwisho sheria yetu Jibrili, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Asante. Asante.
Mariamu akasema, hakika mimi
Tulia. 19:16. Rudia tena ndio apate point.
namtaje Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Akaenda wapi? Patie microphone. Kumbe Mariamu alikuwa akienda kwa nini?
Kwa msikiti.
Na alipoenda aliweka pazia. Pazia ilikuwa ndio inatumika zamani kwa sababu watu hawako wamejenga jenga mambo mengi. Pazia ni kuweka kwa sababu wanaume wakuwe pande yao na wanawake pande yao. Sasa akifika na yeye amefika mbele, anavuruta ile pazia ili ajikinge na wanaume wako pande ile na wanawake pande hii. Mariamu alikuwa akienda msikitini na Yesu alikuwa akienda msikitini. Hajaienda kanisani maisha yake, kwa sababu kanisa ya kwanza kujengwa ni Roman Catholic, iko St. Peter Square, Italy. Yesu hajai kanyaga Italy. Leta swali lingine.
Okay, hapo nyuma kunaeleweka hao watu walikuwa pamoja, jina Kristo likatokezea pale. Ilitokezeaje?
Kristo limetoka kwa Wayunani. Wayunani ndio walimpa hiyo jina Kristo.
Wakati wanafunzi wako pale wanafundishwa wakaita Wakristo.
Na Paulo katika nchi ya Antiochia, kwa sababu hangeenda Israeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa sababu Paulo ndio alianzisha the movement of Christianity.
Ndio.
Yeah.
Ikafikaje ikawa sasa wamekuwa tofauti, Wakristo wako kando, Waislamu wako kando?
Wakristo wamekuwa kando kwa sababu hii ni mpango ya Warumi, na imani waliofundishwa Wakristo sio imani ya kutoka kwa Mungu. 1:7 Rumi muonyeshe hapo.
Warumi.
1:7, hebu muonyeshe aone na macho yake.
Haya, angalia vizuri.
Asije akasema tunamwambia mambo yetu. Mlifundishwa imani ya Warumi. Imani ya Warumi walikuwa na miungu mitatu. Walikuwa na Mungu Baba, walikuwa na Mungu Mama na walikuwa na Mungu Mtoto. Sasa wakati wamewaletea nyinyi, wakaondoa Mungu Mama, wakafiksi Mungu Roho Mtakatifu. 1:7 Rumi muonyeshe. Sije akasema tunapiga koronye zetu hapa.
Hii ni kitabu cha Warumi 1 aya 7.
1:7. Tofauti tu ni kwamba imani yenu mlipatiwa imani ya Waroma, hamkupewa imani ya Mungu halisi.
Inasema, kwa wote walioko Rumi,
Hey, sikiza kwanza, imeanza na kuwasifu Warumi, kwa wote walioko Rumi.
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu.
Asante. Hey, ndio unaona kuna baba watakatifu wanatoka huko Rome, wazungu. Sijui kama mtu mweusi ataitwa mtakatifu lini, sijajua.
Atoke wapi?
Malizia.
Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Asante.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyinyi nyote,
Sikiza, kwa ajili yenu nyinyi nyote, nyinyi Warumi. Kwa nini?
kwa kuwa imani
Kwa kuwa sikiza, sio imani ya Mungu, imani, angalia Biblia, imani yenu nyinyi Warumi.
yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Imani ya Warumi
Imani ya Warumi ndio ulipokezwa, kwa sababu wewe kabla ya Waroma hawajakuja au missionary hawajakuja hapa Afrika, kabla yeyote hajakuja, Waafrika walikuwa wanaamini Mungu.
Hapana.
Kwa nini? Kwani wewe umetokana na jamii gani? Mimi nimetokana na jamii ya Wakikuyu. Kabla wazungu hawajakuja, Waarabu hawajakuja, Wakikuyu walikuwa wanaamini Mungu, na walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Wewe umetokana na jamii gani hiyo haiko inaamini kuna Mungu?
Okay, Christianity ilikuwa
Sitaki mambo ya Christianity kuja, nimekurudisha back kabla ya Christianity kufika. Wewe umetoka jamii gani ya Kenya?
nimetoka Western.
Western hawako wanaamini kuna Mungu kabla ya huyo Mungu wa zamani alikuwa na mtoto.
Walikuwa wanaamini. Sasa mimi
Nataka tu kwanza tuende huko zamani ndio tukuje. Alikuwa na mtoto
ukisoma mambo na Genesis,
kabla ya Genesis? Mimi nauliza, huyo Mungu Waluhya walikuwa wanamwamini zamani alikuwa na mtoto?
Alikuwa Mungu peke yake.
Alikuwa na mtoto?
Hapana.
Na Wakikuyu walikuwa naamini Mungu ambaye hakuwa na mtoto, lakini wakati missionary wamekuja ndio wakatuletea Mungu ambaye ni mzazi ana mtoto, wakatutoa katika ile ukweli, wakatupeleka sasa katika uongo wao wa kutufanya sisi tuabudu miungu yao, tuachane na Mungu wa kweli. Mungu wa kweli hana mtoto. Uislamu wakati umekuja unawafundisha watu, kwa sababu watu wamezaliwa na stara ya Uislamu, na ndio unaona Waluya walikuwa na stara ya Uislamu, Wakikuyu stara ya Uislamu, walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Kuna kitu inaitwa ilham, wanajua tu Mungu ni mmoja. Mungu amewajalia kwa sababu yeye ndiye amewaumba katika stara hiyo, wanajua Mungu ni mmoja, hana mtoto, hana nini. Lakini walipokuja hawa watu weupe wakatukoroga, wakatuambia hapana, nyinyi hamjui huyu Mungu ako na kamtoto. Sasa wakatutoa katika ukweli kwa sababu wametuletea imani yao. Sasa ndio tukaingia katika mitego yao, tukawa ndio hivyo tuna flow bila kujijua. Leta swali lingine.
Sina swali.
Una swali? Mimi na maswali mengi sana kwako. Swali ya kwanza naanza hivi. Wewe unamjua Muhammad?
Mimi namsikia.
Unamsikia tu?
Kutoka kwa Uislamu.
Unamsikia kama nani?
Mimi namsikia lakini simuelewi kama nani, but wao Waislamu wanamwamini.
Asante. 48:29 Qur'ani muonyeshe Muhammad ni nani. Bila Muhammad hauwezi kuingia peponi, bila kumwamini katika umma huu. Huu ndio ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukikufa bila kumwamini hauwezi ingia janna, hauwezi ingia paradise. Penda usipende.
Ndio
Sasa habari
48:29 Qur'ani Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
29 Qur'an. Muhammad Patia microphone.
Anayo.
Kumbe huyu Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anatuhusu nini sisi Waluya, Wakikuyu? 1 2. Hebu ongea.
Generator.
Generator iko sawa.
Hata ampi imezima.
Sisi Waluya, Wakikuyu tunahusiana vipi na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anatuhusu nini? Qur'ani 21:107.
Aya 21 107 inasema.
107.
Angalia vizuri
Na kama kuna Mkristo anasali yoyote asiogope. Masaa ndio hii.
Inasema 21:107.
107.
Mtume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sikiza, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kila mmoja katika hao mitume
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake,
walikuwa wanatumwa kwa kabila yao,
na taifa lake tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
na taifa lao tu. Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Patie microphone. Kumbe huyu Muhammad tunaambiwa ndiye amepatiwa utukufu wa kupelekwa kwa ajili ya watu wote. Ndio ukaona mimi Mkikuyu nikaamini, Waluya wakaamini, Wakisii wakaamini, kwa sababu huyu katumwa kwa ajili ya watu wote. Lakini waliomtangulia kina Yesu, wakina Musa walitumwa kwa ajili ya watu wao na kabila yao. Sasa wewe usipomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaenda motoni, una kwingine.
Huko ndio makao yako.
Kulingana na Biblia, Yesu hakuja kwa kabila lake.
Kulingana na Biblia, Yesu amekuja kwa kabila yake, wala amekataza mpaka wanafunzi wake wasiende kwa kabila ingine. 15 Mathayo. Kwanza wanafunzi wake anawapatia instruction, anawaambia msiende kwa kabila ingine, muende kwa kabila yangu tu ambao ni Waisraeli. 15 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 5.
Wewe hujasoma hizi. Ule hajakuja kwa ajili ya watu wengine, amekuja kwa ajili ya kabila yake na watu wake. 15 Mathayo.
Inasema hao 12
Hao 12 walikuwa ni wanafunzi wake, his own disciples.
Yesu aliwatuma, akawaagiza,
Yesu Tena akawapatia kitu wazungu wanaita instruction.
akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa, katika njia ya mataifa msiende.
Wewe unasikia? Yesu anawaambia katika njia Afadhali shikeni njia
Shikeni njia ya kuendea kondoo waliopotea Wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba gani? Patie microphone.
Anayo.
Haya maneno yanatoka katika kinywa cha Yesu. Anawaagiza wanafunzi wake, anawaambia afadhali mshike njia muwaendee kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Israeli.
Israeli. Hata Yesu akirudi katika ufalme wake, nyinyi hampati kitu. Mtu ambaye sio Mwisraeli hapati kitu. Mwanafunzi mmoja alimuuliza Yesu, mtu ambaye ni sio Mwisraeli atapata kitu? Hapati ng'o. Sikiza Yesu alijibu nini? 19:27 Mathayo. Hiyo hiyo muonyeshe aone na macho yake.
19:27 Mathayo inasema
Kama unamfuata, you are following him in your own risk. Una risk mambo yako. Pole lakini.
19 19
Sikiza. 19:27 muonyeshe kwa macho yake.
Inasema ndipo Petro akajibu akasema,
Ndipo Petro alikuwa ni mjanja, akamjibu Yesu akasema, tazama, sisi
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufata,
Sikiza, Petro anauliza wewe Yesu bana, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe. Sikiza.
tutapata nini basi?
Petro anauliza huyu Yesu bana, wewe sisi tukikufuata tumeacha vyote tutapata nini basi? Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Petro, Yesu akawaambia,
akawaambia, amin amin nawaambia
ni maneno ya kweli na waeleza
ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu mpya
atakapoketi mwana wa Adamu katika utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
mwana nyinyi nanyi Patie microphone.
Hakuna Mluya, pole sana.
Patie microphone. Umeona Mluya hapo? Kuna Mluya hapo?
Hakuna Mluya, lakini sasa
Amesema kabila 10 na ngapi?
12.
Waluya wataingilia wapi?
Okay, sasa pale
Na Wakikuyu kama mimi nitaingilia wapi? Wakati Yesu ameweka siri na amegonga, amesema nyinyi mtaketi katika viti 12, na ndio hakuchagua wanafunzi 13, alichagua 12.
hakuna
Akawaambia nyinyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Waisraeli. Lakini Muhammad anasemaje? Qur'ani 758. Alafu uzungumze. Qur'ani 758.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Saba, ngoja kidogo. Dada nikusalimie. Dadangu. Nikusalimie tu salamu ya Mungu. Haya, niwaone Wakristo ni wangapi? Wakristo kwa ishara ya mikono. Wakristo. Haya, brother nikusalimie. Njoo, njoo tusalimiane hivi. Ah, brother pia njoo. Njoo wewe brother, wewe naona kama mwinjilisti. Anakuita nani? James Bidi. James Bibi. Ah, pumzika hapa Bibi kidogo. Chairman wetu pole lakini. Acha tu apumzike. Ah, brother. Huyu brother huyu. Pumzika tu. Brother nisalimie brother bana. Njoo nisalimie naona maana time nayo naona inakimbia ndio hivi. Wanakuita nani? Samuel Pele. Samuel. Ah, pumzikia hapa Samuel. Hapa kuna nafasi. Na wewe brother? Usalimie. Ama uko na shaka shaka na Kristo ama nini? Ndio nikusalimie. Ah. Brother uko na swali? Uko na swali? Haya. Patie huyu naye apumzike hapo dakika mbili tu. Siwe na wasiwasi. Na usiende, tulia hapo.
Inasema.
Haya, naye Muhammad anasemaje Qur'ani 758?
Inasema.
758.
Inasema. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Sema, ewe Nabii Muhammad, sikiza, Muhammad asemi enyi Waarabu, no, anasema enyi watu.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakika mimi Patie microphone.
Anayo.
Yesu amesema ametumwa kwa kabila 10 na ngapi?
12
Na Muhammad anasema ametumwa kwa watu wote.
wote.
Uamuzi ni wako.
Okay, sasa mimi chenye naelewa kuhusu Kristo ni mambo na kufuata sheria ya Mungu.
Na ni yale mambo yenye Yesu alikuwa anakuja kufunza.
Ngoja. Wewe unafuata hiyo sheria ya Mungu?
Okay, siwezi kuambia napata ama sipati, lakini inabidi nipate.
Ai. Wewe unafuata Biblia kwanza?
Ndivyo.
Unaifuata?
Ndivyo.
22:9 Ufunuo. Na kukagua saa hii mimi sinanga wasiwasi.
Usipone unajidanganya bwana.
Hapa hapa na kukagua kama unafuata. Na Yesu takuonyesha ufuati, takuonyesha.
Unajidanganya na upate.
Kwa sababu wewe ukienda nyumbani inaweza kupata labda uko na mke, lakini Yesu hajaoa.
Yesu hakuwa na mke.
Sasa wewe utamfuata namna gani wewe? Wewe unafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 22:9 muonyesha hapo tuone kama
22:9 kitabu cha Ufunuo. 9 ndio hiyo inasema.
Haraka haraka.
Naye akaniambia, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki. Angalia huko mwalimu.
Na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu hicho cha Biblia,
Wamsujudie Mungu.
mpe microphone.
Anayo.
Biblia inasema ukishika maneno ya Biblia lazima umsujudie nani?
Mungu.
Upeleke uso wako wapi?
Chini.
Wewe unafanyanga hivyo?
Hapana.
Maana yake wewe haufuati Biblia?
Nipate Biblia.
Hiyo tumeweka X, hufuati Biblia. Ya pili, wewe hufuati Yesu.
Kwa nini?
Kwa nini? Futa hiyo Biblia ya Kizungu.
Asante sana.
26:39 the book of Matthew. Mpatie tusomee yeye mwenyewe.
Yes. 26 verse 39 Matthew.
39 the book of Matthew.
Okay.
Mpatie tusomee yeye mwenyewe. 26:39 the book of Matthew. Hakuna Mkristo anayefuata Yesu, nilikwambia wewe.
Haya. 26 verse 39. Soma hiyo.
Ukimfuata njoo nichape viboko 40. 26:39. Anza 36 ndio ujue ni nani anazungumza kwanza. Anza 36. Mpatie yeye mwenyewe asome.
Haya. Then came Jesus with what?
Then came who?
Then came Jesus with them unto a place called Gethsemane.
Oh, so Jesus ameenda na wanafunzi wake katika sehemu inaitwa Gethsemane. Enda 39. Sikiza kitu Yesu alifanya.
And he went a little farther
And Jesus went a little farther
and fell on his face.
and fell on.
On his face.
Kumbe Yesu akiabudu Mungu alikuwa ana fell on his face to the ground and prayed. Yesu akiabudu Mungu alikuwa akipeleka uso wake wapi?
Chini.
Wewe unampelekanga uso wako chini.
Hapana.
Maana yake wewe sio mfuasi wa Yesu.
Kwa Yesu.
Unaona? Hakuna Mkristo anayefuata Yesu. Lakini kwa mdomo ni sawa, lakini kwa vitendo, na imani bila vitendo imekufa.
Sasa
Lazima hiyo imani yako iambatane na vitendo. Sasa nyinyi mnamfuata Yesu kwa midomo, lakini kwa vitendo hamna.
Nakuuliza swali.
Lete hiyo swali.
Ukipata Yesu kwa vitendo zake zote, uko sawa?
Uko sawa kabisa, kwa sababu ukifuata Yesu usujudu. 4:10 Mathayo. Sikiza Yesu anasemaje?
Ndipo Yesu. Sio. 4:10 Mathayo.
Ukifuata Yesu kwa vitendo yako utakuwa nani?
Asante sana.
4:10 Mathayo.
Ndio, angalia hapo.
Haraka haraka.
Angalia hapo 4:10 Mathayo. Mimi nitasoma nawe utaangalia, sawa? 4:10 Mathayo.
Naam.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Patie microphone.
Anayo.
Yesu anasema inafaa tumsujudie nani?
Bwana Mungu wako.
Asante. Ukisujudu unakuwa nani ukifuata Yesu? Qur'ani 3:113. 113.
3:113 Qur'ani ya simu.
Sikiza, wewe ukisujudu unakuwa nani? Direct, wewe hauna dini nyingine ukisujudu. Ukisujudu unakuwa huyu.
Unakuwa Muislamu tu.
Safiri, msomee ndio aone na macho.
113 inasema wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Sikiza, wale waliopewa kitabu sio wote sawa.
Naiona? Inasema wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
Asante.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
Kuna watu waliotengenea
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu.
nyakati Na pia wanasujudu venye tumeona Biblia na Yesu wanasujudu. Maana yake
Yani wamesilimu.
The microphone.
Anayo.
Kumbe ukisujudu umefanyaje?
Nimesilimu.
Ukisilimu unakuwa Muislamu?
Muislamu.
Uko tayari ama bado?
Bado.
Bado. Ah, tulia dakika mbili. Mpe huyo kaka tusikie kama ako na swali. Brother, wanakuita nani?
Mimi naitwa
Ai, sauti hakuna leo.
Samuel.
Samuel, wewe Mkristo Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Sina swali lolote.
Una swali? Haya, mpe huyo wa mwisho. Brother, wanakuita nani?
James Mbidi.
James Mbithi, hiyo sauti ndio hivyo. Waziada mwana.
Tena wasenye.
Ah. Aha. Uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Sina lolote.
Una lolote? Haya, mpe huyo wa mwisho tumsikie. Brother, wanakuita nani?
Naitwa Enoch.
Enoch. Aliyepanda na mwili. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Hapana.
Hauna. Uko tayari kuwa Muislamu?
Bado.
Kuwa Muislamu ni free, hakuna membership card wala nini. Haya, mrudishie huyo kaka.
Haya.
Ah, brother, na mimi na maswali mawili matatu.
Ndio.
Kwanza mimi nataka nijue mkienda haja kubwa haja ndogo huwa mnatumia nini? Kwa sababu sisi Waislamu huwa tunatumia maji.
Sisi tunatumia tissue paper.
Tunatumia tissue paper.
Yeah.
Okay. Asante sana. Ah, nataka unifunze hapa kitu leo. Maanake mimi labda kufahamu wangu ni mdogo.
Ndio.
Huyu kijana tuseme ni wangu, sawa eh?
Yes.
Huyu kijana amejiendea haja kubwa.
Aha.
Na mimi ndio nimebaki naye pale nyumbani.
Ndio.
Nimechukua maji safi, nikatoa hizi nguo, nikamuosha na maji safi, nikamvalisha nguo mpya. Nimevuosha vizuri na maji safi.
Ndio.
Na mimi baba yake nikasikia haja. Nikaenda haja nikajipangusa na tisho.
Yes.
Alafu nikakaa pale kwa kiti. Alafu wewe ni rafiki yangu ukaingia kwa nyumba yangu ukaniambia hapa kunanuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipangusa?
Labda wewe mwenye ulijipangusa.
Kumbe nyinyi mnajua tisho haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia.
Inategemea umeitumia njia gani.
Hakuna njia ya kutumia tisho. Mtu yeyote anayetumia tisho, angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu. Whether you like it or not, lazima itakuwa na uchafu pale katikati.
Haya.
Kwa nini? Kwa sababu mwili ya binadamu ilivyoumbwa, ukitumia tisho unapanguza, lakini ukitumia maji inaondoa ule uchafu. Ndio unaona hauwezi hata Wizara ya Afya kulipokuja corona walisema watu watumie maji, hawakusema watumie tisho, kwa sababu maji inaondoa kila kitu. Saa hii wewe ukienda nyumbani unaambia bibi yako lete maji ninawe mikono nikule. Hauwezi kumwambia lete tisho nijipanguze nikule, kwa sababu tisho haitoi uchafu, maji ndio inatoa uchafu. Na wewe nenda uangalie, mtu anayetumia tisho lazima nguo yake ya ndani itakuwa na uchafu. Na unashangaa mimi ni mtu mzima, uchafu inatoka wapi? Kwa sababu karatasi haimalizi uchafu. Na vitabu vyote vinasema utumie maji. Biblia inasema utumie maji ukienda kwa haja. Nyinyi mnakataa, mnatumia mikaratasi. Sikiza 9:10 Waebrania.
Mambo ya Waebrania 9:10 nasema.
Tena utatumiaje karatasi na uwe msafi? Lakini hii sio mambo ya kulazimishana. Hii ni wewe ukitaka tu usafi tumia maji. Ukikama utaki wewe tumia tu mikaratasi. Hakuna kulazimishwa kwa sababu hii ni mambo ya usafi. Wewe ukitaka wewe utumie tu tisho tumia, lakini ujue Mungu anataka utumie maji ndio uwe msafi.
Hakuna shida.
Na hakuna mtu utaona ameenda nyumbani akaambia bibi yake nipatie tisho ya 200 nijipanguze niende nikalale. Lazima anaenda anasema niwekee maji nioge nikalale, kwa sababu anajua maji ndio inatoa uchafu. Tisho itoe uchafu. Safiri 9:10 Waebrania.
Ina maana kama hutaki usafi, box, mawe yote unaweza tumia.
Basi tumia. Lakini kama unataka usafi wewe tumia maji.
Tumia maji.
9:10 Waebrania.
Inasema kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Hii ni mambo ya mwili, hii sio ya kiroho. No, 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 no. Hii ni mambo ya kimwili. Mwili inataka nini na nini?
vyakula na vinywaji
Vyakula. Ukila chakula unaenda haja kubwa, na ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Unatumia sehemu mbili. Sikiza habari.
na kutawadha,
Mpe microphone. Unajua maana ya kutawadha?
Bado.
Asante. Kutawadha, malizia.
na kutawadha kwingine na kwingine.
Nini maana ya kutawadha? Muonyeshe hapo nyuma ya Biblia. Sema hajajua maana ya kutawadha. Haraka haraka, muda inakimbia hapa. Tawadha maana yake nini? T, angalia mahali kuna T.
Haya, sawa baba.
Mahali kuna T, angalia vizuri. T, T,
Kunawa.
So na Biblia imetuambia maana ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kunawa kwingine na kwingine.
Kwingine.
Si kuna Githurai? Yo watoto nao siku hizi nao wajanja. Kuna Githurai na kuna Kayaba. Tunajua hivyo.
Nakuelewa.
So kuanzia leo Biblia inasema unanawa Githurai na Kayaba.
Kayaba.
Na watu wakikuona unaenda kwa choo umebeba mtungi ya maji, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani?
Uwe Muislamu.
Na wewe unafanya nini huko kanisani? Karibu brother anacheka. Sijamaliza maswali yangu, tulia tu. Swali yangu mbona rahisi? Hiyo tumemaliza. Swali ya pili ambayo niko naye. Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mimi naamini Mungu ni mmoja.
Huyu Mungu mmoja ni mwanaume au ni mwanamke?
Mungu ni mwanaume.
Mungu ni mwanaume. Subhanallah. Qur'ani 112 anza 1. Sikia Mungu ni nani? Nikikuuliza hivyo najua. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi walifidiwa Mungu ni mwanaume ndiye akapata mtoto na Mariamu mwanamke. Qur'ani 112 anza 1. So nikikuuliza hivyo kuna kitu nataka nikutoe kwa brain. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke. Kwa sababu watu wengi wamefundishwa hii doctrine, wanaambiwa Mungu ni mwanaume ndio wakazaa na Mariamu. Ni makosa. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Sikiza Qur'ani inasema Mungu ni nani? 112 anza 1 Qur'ani.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema kwanza yeye Mungu ni mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa
Huyu Mungu tunaambiwa hakuzaa, malizia, wala
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
patie microphone.
Anayo.
Kumbe Mungu tunaambiwa hafanani na yeye kwa sababu Mungu sio mwanaume wala mwanamke.
Na yeyote.
Kwa sababu mwanaume kama mimi nafanana na wewe. Kwa nini? Mimi ni wa kiume, wewe ni wa kiume.
Mimi nakuuliza swali. Wewe unaamini Biblia?
Biblia na hiyo mimi namna ilivyo.
Yes. Haya. Mbona kwa Biblia wamesema Mungu ameumba mwanadamu kutoka kwa mfano wake?
Mungu ameumba kwa mfano wake, namna Mungu alivyotaka. Kama Mchina ameumba, ametengeneza hii amplifier kwa mfano wake Mchina, namna alivyotaka hii amplifier ikae ndio akatengeneza. 9:14 Kutoka.
9:14.
Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka.
Wewe Mungu sasa ukisema Mungu anafanana na mimi, Mungu ni mweusi kama mimi.
Wewe.
Na kuna Mchina naye macho yake tuko hapa. Na kuna mwanamke na mimi mwanaume sifanani na mwanamke. Kwanza hii kitu watu wanaita gender equality, hiyo ni ujinga.
Kabisa.
Na hii gender equality ndio inaleta mambo ya ushoga duniani. Wacha nikufichulie siri. Juzi huyu mkubwa wa Roman Catholic ambaye ni Pope amesema mashoga wasiulizwe na mtu, waletwe tu hata kwa kanisa, hawana shida. Hiyo ni makosa. Nikwambia watu, yaani hii ni kama game imekaliwa inataka iletwe duniani. Ndio nasikia kuna gender equality, ati wewe na mwanamke mko sawa. Hamko sawa wala hamtakuwa sawa. Kwa sababu mwanamke anajifungua mtoto na anapitia hali ngumu sana akijifungua mtoto. Wewe hakuna wakati utaenda kupitia hiyo hali ngumu ukijifungua mtoto wewe. Wewe kazi yako ukimaliza unaenda, hata ijulikanangi anayebeba hiyo mimba miezi 9 ni mwanamke. Mwanamke ndiye anajulikana alifanya hiyo kitendo.
Wale kwangu na siku zake.
Wewe na wewe kwanza unanga siku zako, siku zote uko sawa, lakini mwanamke kwa mwezi kuna siku zake. Wewe utakuwaje sawa na mwanamke? Hauwezi. Hauwezi, abadan hauwezi. Kwa sababu mwanaume ameumbwa tofauti, mwanamke tofauti, hamfanani. Hata kwa fikra hamfanani. Mwanamke anaweza kuwa anapika na ananyonyesha na bado hapo hapo anaongea. Lakini wewe hauwezi kuconcentrate na vitu mbili mwanaume. Kama unaendesha gari ndio unaambiwa usipige simu, kwa sababu ukijaribu unafanya accident. Kwa sababu akili yako haijaumbwa hivyo. Imeumbwa kwanza ina concentrate na kitu moja. Soma 9:14.
Mambo ya Kutoka. Shikilia hivi. Ndio 9:14.
9:14.
Kwani wakati huu
Mungu anasema kwani wakati huu
nitaleta mapigo yangu yote juu ya moyo wako.
Kwa nini?
Na juu ya watumishi wako.
Na juu ya watumishi wako.
Na juu ya watu wako.
Tena na juu ya watu wako.
Ili wapate kujua ya kuwa.
Ili upate kujua ya kuwa
hapana mmoja,
hakuna mmoja duniani
mfano wa mimi ulimwenguni
Hiyo ni Biblia, sio Biblia?
Hiyo ni Biblia.
Mungu anasema hakuna mfano wake dunia Mungu hafanani na yeyote Kwa kila kitu.
duniani kwa vitendo.
Mungu hafanani na yeyote kwa vitendo, kwa kila kitu hafanani. Hakuna kitu Mungu anafanana na binadamu, hamna. Kwa vitendo, kwa kila kitu Mungu hafanani na yeyote. Sisi ni viumbe wa Mungu, tumeumbwa na Mungu, na ndio Mungu akatuumbia kifo. Kifo ni haki. Venye ulizaliwa utakufa siku moja. Mungu anajua taratibu zako, huyu atakufia hapa ama hapa. Na wewe haukuandika barua uzaliwe kwa Waluya, wewe ulijipata huko. Na haukuandika barua uzaliwe kwa hiyo familia huko saa hii, wewe ulijipata pale kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu. Na labda wewe ni mtoto wa pili ama watatu, wewe haukuandikia wazazi wako wakuzae ukiwa watatu. Ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye anajua namna alivyopanga. Na ndio unaambiwa usidharau kabila ya mtu, kwa sababu mtu hakujiweka pale, wala familia ya mtu, mtu hakujiweka pale, ni Mungu aliyemweka pale. Na Mungu anajua kwa nini alikuweka pale, na anajua utaishi miaka ngapi na utakufia wapi. Lakini ukifa kama wewe sio Muislamu, sikiza hatari ambayo ni hatari kubwa. Qur'an 3:85, hatari kubwa sana. Wewe ukifa kama wewe sio Muislamu, 3:85.
3:85 inasema hivi.
Haraka haraka baba, dakika mbili hapa naona.
Haya, angalia 85 inasema, na anayetaka
Na anayetaka, and whoever seek a religion, dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi malizia, na wewe siku ya mwisho.
dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Patie microphone.
Anayo
Tunaambiwa yeyote atakayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu siku ya mwisho atakuwa na hasara kubwa kabisa. Na swali yangu inatoka hapo, nataka utueleze, mtu akiwa Mkristo kama wewe unavyosema yeye ni Mkristo, ukatoa sadaka, ukafanya vitendo vizuri, Mungu atakulipa nini kwa mujibu wa Biblia?
Okay, Mungu analipa mtu kutokana na vitendo vyake.
Nimeuliza kuhusiana na Wakristo. Kwa mfano 40 40 Qur'an. Haraka haraka baba.
40 40 Qur'ani inasema.
40 Qur'an.
Haya, angalia vizuri
40 40.
Ndio nampatia 40 40.
Haraka haraka.
Angalia vizuri baba, ndio hii. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Afanyaye ubaya Microphone. Tunaambiwa anayefanya maovu atalipwa na maovu yake, lakini anayefanya mazuri akiwa ni mwanaume au mwanamke na yeye ni Muislamu ataingia paradise. Ametajwa Muislamu ataingia paradise, anayefanya vitendo vizuri. Sasa swali yangu, Mkristo anayefanya vitendo vizuri ataingia wapi? Imeandikwa wapi?
Hivyo hivyo ndivyo tunaamini pia sisi.
Wapi imeandikwa? Because hauwezi amini kitu ambao hakina ushahidi.
Imeandikwa kwa Biblia kitabu.
Wapi? Nipatie leo, kesho sifanye mkutano hapo. Nenda fanya research ukuje kesho. Nataka nikupeleke mbio, fanya research niletee kesho mapema.
Haya. Kesho nitakuja hapa.
Pigia mchungaji ama bishop muulize, sisi Wakristo Mungu atatulipa nini na imeandikwa wapi? Ikipatikana sifanyi tena hapa. Kesho tuletee, tunakimbia kusali, tunamalizia tukisema wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.
Warahmatullah.